Hebu mpendwa, natamani tuweze kufikiria kuhusu malaika wanaopatikana mbinguni ambao kwa kweli hawana haja za kibinadamu kama sisi, hawana haja ya chakula kibinadamu kama sisi, hawana haja ya ukosefu wa usalama kama sisi, kwa sababu mbinguni ni mahali pa usalama mno kabisa. Hawana haja ya kuoa, kuolewa, hawana haja ya kuzaa watoto, hawana tatizo ya pesa za shule, hawana tatizo za viwanja, hawana tatizo za kujenga manyumba, kwa sababu makao ya mbinguni inawafaa vizuri sana. Lakini pamoja na haya yote, wanamsujudu Mungu na kumuomba na kumwabudu mchana na usiku milele zote. Na unaweza kujiuliza sasa, mchungaji, kwa nini wanamuomba na kumwabudu Mungu? Wanamuomba nini wakati ambako wanakuwa na vyote? Malaika wamefanya kuabudu Mungu na kumuomba kuwa sehemu ya maisha yao, sehemu ya furaha yao. Na ndio maana wanapotutazama sisi binadamu, pamoja na hitaji zote tulizo nazo, tunahitaji watoto, tunahitaji kuoa, tunahitaji kuolewa, tunahitaji kujenga, tunahitaji viwanja, tunahitaji pesa za shule, tunahitaji usalama, tunahitaji hiki na kile, lakini bado binadamu hatuna muda wa kuweza kumwomba Mungu, hatuna muda wa kuweza kumwabudu Mungu. Tunafanya siku nzima pasipo kuomba, wiki hata mwezi pasipo kuomba. Na malaika wa mbinguni wanapotutazama wanatushangaa sana, kwa sababu pamoja na mahitaji zote tulizo nazo, lakini bado hatuna muda wa kuweza kumwomba Mungu, hatuna muda wa kuweza kumwabudu Mungu. Mwito wangu ni kwamba tufanye maombi kuwa sehemu ya furaha katika maisha yetu.